Hey, Tanasha Donna Oketch bana anazidi kutuchanganya, yani anazidi kutunyoosha na mambo yake anayoyafanya kila siku kwa mtandaoni. Wakati Tanasha Donna kama hujui bana, kuna watu ambao wakilala hata wakija kushtuka hata kama ni usiku wa manane, basi wao moja kwa moja lazima wafungue data kuangalia kwamba Tanasha Donna amefanya kitu gani. Unajua vile kuna watu wa aina hiyo, huenda wakawa ni lovers au huenda wakawa haters, na hiyo yote ili tu kupata kitu cha kuzungumzia kwamba Tanasha amefanya kitu hiki, au unamfuatilia tu kwa mazuri, au vile upate kujua tu kama ni mbaya yako. Unajua bana, kuna wengine, kuna maadui wengine bana, unaona unaambiwa kama wewe ni adui unamfuatiliaje mtu ambaye umpendi? Yaani kama wewe unajua kabisa yule simpendi, kwa nini unamfuatilia? Sasa ukimfuatilia vile si ndio unazidi kuumia ama ni vipi? Ndio unataka ujue maendeleo yake ili uanze kupiga matunguli vizuri, uanze kumdropisha ama kumshusha chini na vitu vingine kama hivyo. Unajua sasa Tanasha Donna ni mtu ambaye kusema kweli anafuatiliwa na miongoni mwa watu maarufu sasa hivi kwenye hiyo listi, basi Tanasha Donna Oketch ama Bi Aisha ama Mama Nasib, hawezi kukosekana katika hiyo list, na hiyo ni kwa sababu ya mambo makubwa ambayo ameyafanya yaliyomzolea umaarufu. I mean. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya huko Instagram, watu wote wamebaki midomo wazi bwana. Tanasha Donna, mbona unatuchokoza wakati unajua sisi lazima tuongee tu, sisi midomo yetu haijafungwa, hata kama unaona ni kitu kidogo umekifanya, lakini hiki ni kikubwa kwetu, mbona unatuchokonoa, mbona unatuchokoza jamani Tanasha? Unajua Tanasha Donna kuna video clip ambayo ameiposti kwenye Insta story yake, design fulani hivi, mbona yani mtu mpaka anajiuliza, wewe Tanasha Donna, wewe si ulisema kwamba kwenye interview zako si ulisema kwamba sasa hivi mahusiano yako yako kwenye nanilia, kwenye mziki tu, wala nanilia upendo wako kwa mtoto, kwa familia yako, lakini kwa habari ya mahusiano haupo. Mbona unaamua kufanya hivi vitu jamani? Mbona hatukuelewi Tanasha? Sasa ukitaka kujua kitu gani ambacho Tanasha amekiposti huko mpaka watu wamefunguka, wametoa mapovu ama wamehisi kama kuchokozwa na kuanza kumzungumzia Tanasha, basi kana mimi mwanzo mwisho kuna mazuri yanayokuja, nitakudavulia hii story mwanzo mwisho ili upate kuelewa na tuweze kujadiliana hapa hapa kwamba ni namna gani huyu Bi Aisha anatufanyia vitu kama hivi jamani, wakati alisema amepumzika katika hii sekta ya mahusiano, sasa mbona anaposti vitu kama hivi? Unajua, nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Ehe, kwa habari nyingine zaidi utazipata hapa hapa endapo tu utasubscribe. Cha kufanya, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Unajua bado imezoeleka kwamba ukitaka kumuumiza mtu fulani, huenda kama alikuumiza ama kulipiza kisasi, basi kuna drama drama fulani hivi ambazo utazifanya au uweza ukaplani kuzifanya ambazo unahisi kwamba yule mtu akiziona vile, unajua ataanza kuna nini ya kuumia ama ni vipi? Ehe. Sasa Tanasha Donna sawa, alituweka wazi kwamba yeye mahusiano sasa hivi hayuko nayo au hataki kuwa kwenye mahusiano labda mpaka miaka kadhaa ijayo. Sasa Tanasha kupitia Insta story yake ameposti video fulani hivi ambayo imezua gumzo. Ehe, na watu wakaanza kuzungumza kwamba imekuwaje, mbona Tanasha Donna amefanya kitu kama hiki? Hiyo video bana inamuonyesha Tanasha Donna akiwa na rafiki yake, akiwa na rafiki zake, ni kama ufukweni hivi kwa sababu kuna upepo wa ajabu. Lakini the way walivyokaa, kuna wa kiume wawili, kuna wa kike wawili, lakini kama wamejitenga hivi, ina maana yule mwanamke wa kule yuko na mwanaume upande mwingine, alafu huku Tanasha yuko na mwanaume upande mwingine, ni kama wamejitenga. Yaani si umenielewa, yani zile kapo zinavyokaaga kaaga. Sasa watu wamejiuliza kwamba Tanasha hivi kweli au sawa, anaweza kuwa ni marafiki zako, lakini kama ni marafiki tu wa kawaida, kwa nini wewe usikae na huyo wa kike mwenzako au wa kiume nao wakakaa wa kiume kwa wa kiume? Mbona sasa hawa wamenanilia, mbona mmejitenga kiasi hiko kana kwamba wote ni marafiki ila ni kapo mbili tofauti? Unajua vile kuna ule urafiki fulani hivi kwamba siku mmepanga mtoke tu na rafiki yako afu na wapenzi wenu mnaenda tu kula bata, na ndivyo ilivyo, watu huenda wanahisi hivyo. Unajua mwanamke na mwanaume kulia, hapo ndipo watu wanahisi huenda Tanasha kapata mchumba, maana ingekuwa ni jambo la kawaida, mbona basi Tanasha angekaa na mwanamke mwenzake upande huu na wanaume upande huu, kama kusingekuwa na issue yoyote. Na hii namna ya kurekodi, na maana Tanasha hapa kuna mtu ambaye alikuwa anampa dongo, kwamba wewe uliyejua ulizani mimi ni wa nini, wenzio huku walikuwa wanajiuliza kwamba atanipata lini. Alafu vile Tanasha nakumbuka vile alishawahi kusema kwamba yeye sio kwamba hafatwi ama sio kwamba hatongozwi. Kuna watu hata kutoka huko nchi nyingine, huko nchi kubwa kubwa, nchi za watu, huko kwa ndugu zake watu wanamtaka Tanasha Donna huko DM Tanasha, yani hapumziki kila kukicha hivyo hivyo. Lakini Tanasha kwa kuwa ameamua kutulia na mziki wake, kufocus kwenye maisha yake binafsi kwa ajili ya mtoto wake, ameona ni vyema asiingie kwenye mahusiano. Sasa haya mapicha picha tunayaona jamani, Tanasha mbona unatufanyia hivi?
Si utuambie tu ukweli na utuonyeshe mwanaume, au unataka kukaa Zari na wewe? Ngoja nisimseme Zari. Watu wataanza kusema hivi, wewe dada huwezi kuongea story yoyote ile bila kumtaja Zari. Nisameheni jamani. Iko hivyo jamani, Tanasha Donna amefanya kitu hiki ambacho mashabiki huko wamebaki midomo wazi na kuanza kuzungumza kwamba Tanasha, kama ni kweli basi una mchumba tuonyeshe, sio kutunanilia, kutuficha ficha kiasi hiko. Unajua vitu kama hivyo huwa havifichiki. One day itakuja tu kugundulika. Watu walizusha story kwamba anadate Jamal Gaddafi ambaye ni mtangazaji kule ananilewa Kenya, lakini kumbe ni urafiki tu. Hata Jamal mwenyewe alikuja kufunguka na kusema kwamba hapana, mimi niko na rafiki, ni rafiki yake tu, tunasapotiana kwenye kazi na tuna project zetu nyingi ambazo tutakuja kuzitoa hivi karibuni. Sasa hivi Tanasha hapa anamuona kabisa kama kaka handsome kingine hivi keupe keupe, kana mfanano kama wake. Ukizoom vizuri utapata kumuona kwamba hizi ndo, yani ndo type za Tanasha hizi. Kama wapenzi, maana yeye mwenyewe alishasemaga kwamba muonekano wa mwanaume unamata sana katika yani maisha yake ya upendo. Ina maana miongoni mwa vitu anaviangalia kwa mwanaume basi awe na muonekano mzuri pia. Na muonekano mzuri basi vile awe na rangi fulani hivi amazing, au hata kama hana rangi basi viwe vitu ambavyo vina kivutio, hata ukimuona hivyo unasema da, that man, oh, hivi huyu ni mtu wangu. Yaani wewe mwenyewe mpaka unamuona hivi kwamba huyu akitoka huyu nahisi wengi sana watamsumbua kwa njiani. Unajua ndio Tanasha kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Sasa hata huyu jamaa pia ukimuona hapa ana muonekano fulani hivi amazing, ukikompare na yale maneno yake ambayo alisemaga Tanasha kwamba muonekano wa mwanaume unamata sana katika kuchagua yeye mpenzi, kwamba yani anahitaji wawe mzuri mzuri, sexy pack na vitu vingine, amesielewa vingine, ila alishawahi kusema hivyo mpaka hata akawa anajaji kwamba ina maana pale kwa Diamond ndio maana alikuwa anamng'ang'ania, kwa sababu Diamond kwa muonekano naye yupo body si body, unajua hivyo, yani lips na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii kitu imezua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii jamani, sijui wewe umeichukuliaje. Inaweza ikawa ni kawaida tu, labda ameposti ametoka na marafiki zake hivyo, ameamua kukaa hivyo kama ni namna tu ya kujifurahisha, wala hakumaanisha kile kitu ambacho watu wamekimaanisha. Lakini ndo hivyo, huwezi ukazuia watu kuongea kwa vile ambavyo wanaviona. Unajua vitu vinavyoonekana ni lazima tu basi utatafuta njia yote kuvizungumzia. Huenda sasa sisi ndo tuna ile tuna gesi kwamba yani hapa sio kwamba haina uhakika, hii ni ile huenda kwamba watu wanahisi kwamba huenda huyu ndo atakuwa sasa hivi tulizo la nafsi ya Tanasha Donna. Lakini mbona mapema? Mbona Tanasha yeye mwenyewe? Unajua ndo hapo sasa tunapojiuliza. Hope Tanasha atakuwa na majibu ya maswali, au labda yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo ili kutukomesha, kwa sababu alikuwa anajua kabisa lazima tutaongea, na ndio kama hivyo sasa yashaanza kuzungumzwa huku na kule. Video clip hiyo najua hivi karibuni itaanza kusambaa huko kwenye mitandao kadha wa kadha, kwamba ati Tanasha yuko na mahusiano na huyu ati nini. Unajua hata vile walivyokaa, wewe mwenyewe unaweza ukahisi kitu, japokuwa ndo vile inaweza ikawa haina ukweli, ila wewe mwenyewe unaweza ukahisi kitu kwamba sasa mbona wamejitenga kiasi hiki? Ingekuwa ni urafiki tu, japokuwa wenzetu labda ni mambo ya kizungu. Unajua vile mnaweza mkatoka tu, labda huenda kati yao ni marafiki tu wote, hamna hata mmoja ambao wapo kwenye kapo au wapo kwenye mahusiano, ila tu ndo vile mmeamua kutoka mkaamua kujitenga vile, kila mtu na mtue kule, ili tu kubadilishana mawazo na vitu vingine kama hivyo, lakini lisiwepo lile ambalo watu wengi wanalifikiria. Ila ndo hivyo, mwenye macho haambiwi tazama, na kitu chochote unachokiangalia lazima kiwe na maana kwa mtazamo wa mtu tu wa haraka haraka, kwa sababu kila kitu huwa yani kuna ile hali fulani vya kukiona kitu alafu ukakitafsiri kwa kukiona, yani kwamba unaweza yani unaweza kwamba ikawa design fulani hivi kwamba unaweza ukawa na rafiki yako mkaitana kaka na dada, lakini zile action kwamba mnazozifanya alafu na vile mnavyoheshimiana kama kaka na dada vinakuwa ni vitu viwili ama vitatu tofauti. Kwamba kaka na dada mbona mbona romantic iko sana, yani mbona mna rom sana, mbona hugging, yani ile 5 minutes yote mmegandana, hiyo ni kaka na dada kweli? Sasa ndo kama hivi vitu ambavyo vinaonekana hapa kwa Tanasha na hawa jamaa zake. Mimi sijui umeona nini, sijui umeona kile ambacho nimekiona, kufikiria kile ninachokifikiria. Mtazamo wako ama maoni yako ni muhimu zaidi hapa hapa, tunajadiliana tu alafu tunaacha hapa hapa, au sio? Anyway, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii issue? Nakupa huru ku drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.